Chomoza, a hub of hope.
Joel, mimi na wewe mara mwisho kufanya interview hivi tukiwa wawili ilikuwa mwaka gani? Yaani tumekaa wawili hivi.
Kama sio 2019.
Nakumbuka ilikuwa mara ya mwisho ni kwenye hoteli fulani hivi hapa Sinza hapa katikati hapa juu hapa kwa David Mosha nakumbuka.
Kweli eh? Nafikiri.
Ndio nakumbuka ndio ilikuwa ya mwisho mimi na yeye kukaa hivi.
Yeah. Nafikiri.
Hongera kwanza. Hatujawahi kuzungumza toka umeoa.
Asante sana. Muda mrefu. Muda kidogo.
Ya, muda mrefu sana.
Yeah.
Muda mrefu sana Joel. Hongera kwa kazi.
Asante sana bro.
Hivi ulishawahi kujua kwamba una nguvu ndani yako ya kuweza kusaidia huu mziki ukawafikia watu wengi sana duniani? Na wewe ni moja kati ya vijana ambao wanatazamwa vizuri kwenye mziki wa gospel. Unalifahamu hilo?
Yeah, nafikiri ni neema tu ya Mungu. Nafikiri naweza nikalifahamu pia kwa sababu wanasema usipokiona kitu huwezi ukakifikia. Wanasema if you can see it then you can have it. Kwa hiyo mimi naiona hiyo neema ya Mungu katika huduma yangu, na nafikiri kuna kitu pia Mungu sio nafikiri, naamini kuna kitu Mungu amenipa ambacho sio kwa ajili yangu tu. Yaani huwa siku zote ninajiona sio, sifanyi kila ninachokifanya just because kwa ajili ya Joel Lwaga. No, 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 ni kwa ajili ya majira husika na niseme na wigo mpana kabisa huu wa muziki wa Injili. Unajua kila wakati Mungu anatoa watu special kwa majira husika kwa ajili ya kusudi fulani. Kwa hiyo mimi najiona natumikia kusudi la majira tu na kwa ajili ya kizazi changu chote hiki cha muziki wa Injili ambao tunafanya huduma.
Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu kidogo. Nitaomba leo tu switch kidogo.
Sawa kabisa.
Samahani kwa maana ya interview nyingi tumezizoea za Joel, ataulizwa nyimbo, nitaomba tu switch kidogo, na ukijisikia kunipa exclusive basi nipatie leo.
Yeah, nyingi. Yeah. Sawa. Haina shida.
Patie bro.
Haina shida.
Ulipooa nimeona mabadiliko makubwa. Kwanza nakupa hongera, umepata mke mzuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Na nilifurahi kwa sababu uliwapa njia vijana wenzako na kuzunguka, msiogope kuoa, tuoe tu.
Kabisa. Kabisa, tuoe kabisa.
Nikaona mke wako ni kama aligeuka kuwa manager. Kuna siku nilikuwa nasikiliza interview kwenye Wasafi nakumbuka. Ni kweli ni manager alikuwa msaidizi ama alikuwa kuna manager mwingine?
Hapana, mke wangu hajawahi kujihusisha kabisa moja kwa moja na huduma yangu. Yeye ni mke wangu tu.
Sawa sawa.
Unajua, Yaani yeye ni mke wa Joel Lwaga kama Joel Lwaga yeye, unaona?
Safi, safi.
Kwa hiyo mambo ya huduma yeye anahusika kwa namna ya kuniombea, kunishauri, kunitia moyo, lakini kwa maana ya direct kabisa kwamba unajua, kwa sababu sio field yake. Unajua, kwa hiyo wakati mwingine sio lazima sana kwa sababu tu umeolewa na mume basi lazima mume awe manager hata kama sio field yake au hajui chochote. Ama sio lazima kwa sababu nimeoa basi mke wangu aanze kunimanage just because ni mke wangu. Hapana, kuna kujua pia hii field, kuna uzoefu, kuna kufahamu, kuna watu wanafahamu.
I like it.
Kwa hiyo mimi nafanya kazi na watu wengine kabisa ambao wana manage kazi zangu, wana manage shughuli zangu zote, na watu kama wafahamu this time, ama ni muda mrefu sasa tu tumeamua kuifanya official. Kazi zangu of course zinakuwa manage na bwana Alan Piuza. Kwa hiyo yeye ndio anashughulika na mambo yote yanayohusiana na kazi zangu, lakini mke wangu yeye atakuwa upande huu wa kuniombea, kunitia moyo, kuniinua katika maombi na vitu kadha wa kadha.
Ni kweli toka umeoa umeona mabadiliko makubwa sana.
Sana.
Yaani umegundua ndoa ni tofauti na kuwa bachelor.
Kabisa.
Sure.
Kabisa kabisa. Nina muda mfupi kwenye ndoa. Unajua watu wengine nikitaka kusema sana Jimmy hapa ataniambia wewe nawe
Watazani una miaka 100. Na unaongea nini?
mwaka jana tu hapo.
Mwaka jana tu, yes.
Kwa hiyo mimi kiukweli katika miezi hii yangu, kwa sababu mwezi wa 11 tarehe 29 ndo nitakuwa na mwaka mmoja sasa.
Okay.
Kwa hiyo nimeona mabadiliko of course, nimeona vitu vingi ambavyo ni vya tofauti. Ninaona kusudi likiimarika zaidi. Ninaona nikiviona vitu kwa upana zaidi. Naona tofauti na vile ambavyo nilikuwa naona. Lakini naona hata mimi mwenyewe kujimanage kwenye masuala mbalimbali, kujipangilia na vitu kama hivyo, vipaumbele, yani vinabadilika kabisa. Kwa hiyo mimi naona kabisa ni kitu cha msingi yani.
Tofauti kabisa, kabisa.
Kabisa kabisa.
Joel akikwama kama ni issue za kimaisha, nani mtu wake wa karibu sana ambaye anaweza akampigia simu? Yaani nasema Jimmy, yani mfano mimi nikikwama sina hela, wa kwanza atakuwa Sasali. Yaani lazima nimcheki Sasali. Oya mwana, nina shimo mbele. We kwako iko kwa nani?
Mimi wako kadhaa. Wako kadhaa, lakini kwa haraka haraka kwa kumention Kuna bwana Alan kama ulivyosema meneja yangu hapa.
Ndio.
Kwa sababu huyu ndio maana nimesema ni muda mrefu because he's my friend, yani amekuwa ni rafiki wa miaka mingi na tumepita mambo mengi. Kwa hiyo bwana Lukinga, Kinga MC Lukinga najua unamfahamu.
Ah, yes, MC Lukinga.
He's my best friend pia, ni watu tumetoka mbali.
Nilikuwa sijui hilo.
Yani yule bwana, yani ndio watu wao nikikwama blaza. Wale ndio wanajua mzee niko mlimani ama niko bondeni.
Hey, bwana.
Lakini ya rafiki yangu Furaha yuko Mwanza. Na he's my best friend pia, Furaha Musa all the way kutoka Mwanza. Hao ndio watu wangu ambao wako wengi, nikitaka kuwataja hapa namshukuru Mungu sio wengi sana, kwa sababu wakati mwingine pia watu wengine wanasema ukiona una best friend zaidi ya 10 nenda kapimwe akili.
Du.
Yani of course kuna huo msemo, yani best friend hawezi ukawa na marafiki best, yani wale 7, 8, 10, sio kweli. My best friend lazima wawe wachache kwa sababu ya ule uhalisia. Rafiki yako anaweza kuwa naye katika shida na raha, hawezi kuwa wengi bro. Hata wewe najua unayo. Ukipiga hesabu unahesabu unaona kabisa hawa watatu hao wanne hao. Hao ndio watu ambao unaweza nikawa kwenye wakawa na mimi kwenye hali zote. Kwa hiyo ni hawa wachache ambao nimewataja. Paul Clement of course, kila mtu anafahamu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu ambaye tunakuwa wote katika nyakati zote. Kwa hiyo hawezi kuwa wengi of course.
Nimeona mahusiano yako na wanamuziki wa Bongo Flava yamekuwa ya karibu sana. Ulipotokea msiba hapa wa hayati, nimeona uliitwa.
Hayati Magufuli, yeah.
Mahusiano yako na Diamond yakoje? Mnaongea sometimes, huwa anakutafuta, anafurahia unachokifanya, lakini kama kuna wengine ambao waimbaji wa Bongo Flava wanawajua, wanapenda kazi yako unayoifanya.
Yeah. Mimi Yeah, mimi namshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa. Amenipa huduma yangu imepenya kweli kwa watu wengi ambao ndani ya kanisa na nje ya kanisa, walio Wakristo na wasio Wakristo. Kwa hiyo kama uliomtaja hiyo Diamond ni mojawapo ya watu ambao wameguswa na ninachokifanya. Of course yeye ni mwanamuziki pia. Unajua mwanamuziki kumkubali mwanamuziki mwingine ni changamoto, lakini hilo kwa kipekee kabisa mimi nimeliona kwake. Amekuwa akionyesha mara kwa mara namna anavyopenda huduma yangu, anapenda kazi zangu, anapenda muziki wangu. Atani text, atani DM kabisa wakati mwingine ataweka kwenye story pale nyimbo zangu, atapost na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenionyesha moja kwa moja na kwa wazi bila kificho kwamba anapenda kile kitu ninachokifanya. Na hata tunapopata nafasi ya kukutana kama hivyo tulivyoimba ule wimbo wa kuhusiana na hayati Magufuli, lakini wakati mwingine tuliimba wimbo wa wanawake, siku ya wanawake. Ni mtu ambaye namuona kabisa ana appreciate. Unajua mtu anaye appreciate kwa kukuonyesha kwa madai sana kukubali. So mimi I'm grateful for that kabisa. Na yeye pia amenipa nafasi ya kukutana, kwa sababu tunapokutana katika hizo function ninapata nafasi sasa ya kukutana na wanamuziki wengine wa Bongo Flava ambao sikuwahi kuwafahamu before, yani tukuwahi kufahamiana. Kwa hiyo unajikuta unakutana naye mara zee Jux, si nani Dulla Makabila nani, ndio unajua mnakutana katika hizo function. Na ninachoshukuru ni kwamba wanakubali ninachokifanya, na mimi binafsi pia siwezi kuwa ni mimi tu ndio ambaye ninakubali tu, watu wanakubali vya kwangu tu, huo ni ubinafsi. Kwa hiyo hata na mimi I appreciate whatever they are doing, na kwa sababu ninaamini tu ya kwamba kila mmoja yuko kwenye, anaheshimu nafasi ya aliyoko, anaheshimu position aliyoko. Hicho mimi ni ambacho naweza nikakisema.
Ukiona mwimbaji wa Bongo Flava ameweka status nyimbo yako ama kwenye Insta story, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Na kama mfano labda ulikuwa huna mahusiano naye, huwa una tabia kumcheck DM?
Hey, yani nikiona amepost na mtext DM pale kwamba bwana asante, nashukuru. Na mwingine ana express kabisa kwamba sasa nimekuwa nikisikiza wimbo, nimemtaja Dulla Makabila kwa makusudi kwa sababu ni mtu ambaye yani yeye huwa anafunguka tu moyo wake, yani kwamba da bwana kaka, tangu asubuhi nasikiliza hii, mimi ni wa juu kaka, mimi unani yani unaona kabisa yani. Kwa hiyo huwa namcheki mtu namwambia bwana asante, waigizaji mbalimbali wa Bongo Movies, wanamuziki wa Bongo Flava, watu mbalimbali. Kwa hiyo mara nyingi mtu akipost status ama kwenye page yake unamtext bwana nashukuru, ama asante kwa appreciation. Yeah.
Nimekuona ukiwa na tour hapa katikati ukizunguka baadhi ya sehemu chache, lakini natamani kujua Joel, focus yako kwa 2021 mpaka kwenda 22, una focus nini kwenye mziki wako?
21.
Kwa sababu kama ni Kenya tayari tumekwenda, tutafuta njia tayari tumeshafika.
Tumekwenda huko.
Na ukiangalia Mkenya, waimbaji wa Kenya ni wachache sana ambao wanaimba gospel. Yaani wanahesabika ambao wako serious kabisa na gospel.
Yeah. Wanahesabika, wako serious, yeah.
Na wale ambao wako serious na gospel kupata airtime imekuwa kwao nao vigumu sana.
Kabisa, kabisa.
Unawaza nini sasa hivi Joel? East Africa tayari hapa.
Yeah.
Nini unachokifikiria kwenye kichwa chako sasa?
Mimi focus yangu kubwa sasa hivi ni kulifikia bara la Afrika kwanza, kwa sababu ninachoamini ni kwamba kwa East Africa namshukuru Mungu nimefika karibu Afrika Mashariki na Kati yote.
Na sio tu mimi kufika physical, lakini mziki wangu, huduma yangu imefika kwa sehemu kubwa katika miji mikubwa na maeneo muhimu katika Afrika Mashariki na Kati. Napozungumza Afrika Mashariki na Kati namaanisha Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Congo. Nimefika physically, lakini na mziki umefika. Kwa hiyo kama mtu ambaye nawaza mbali zaidi, sasa ni wakati wa ku take over Africa. Naamini, nina imani kwamba ni wakati wa Tanzania. Yaani nina imani hiyo na ninaamini kabisa kwamba ni wakati wetu. Kwa hiyo niko na strategies mbalimbali za kuiingia Afrika. Naposema kufika Afrika, kuna utofauti wa wimbo wako kupigwa Trace Music, alafu kuna utofauti wa channel, local channel ya Ghana ikapiga wimbo wako. And Trace Music kwa mfano, watapiga nyimbo zako. Oh, ni Afrika. Ama niseme channel mbalimbali za Afrika ambazo zinapiga muziki yote. Lakini zile channel local kabisa za nchi husika kupiga wimbo wako, watu kukufahamu, watu kukualika kwenda kuhudumu, wakiwa wamebarikiwa na huduma yako, huko ndiko ambako nataka tufike. Sio tu kwenye kuishia kufahamiana na baadhi ya waimbaji kutoka hizo nchi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafahamiana na mwimbaji kutoka Zimbabwe ukaamini umeshafika Zimbabwe ama ukaamini tayari, lakini nataka tufike ile hatua ya kutake over kabisa. Kwa hiyo strategy mbalimbali ambazo mimi niko nazo ni pamoja na tour. Kwa hiyo tour lengo lake ina vitu kama hivyo. Mojawapo kwanza ni kwenda kule kuexperience maisha yao, kuona wanavyofanya mziki wao, kuona wanavyo market kazi zao, kuona media houses zao wanavyofanya, kuinteract nao, kutengeneza mahusiano nao. Lakini pili, kuweza sasa kuzifikisha kazi zako kwao. Lakini tatu, kutafuta collaborations. Actually niseme kutafuta kwa sababu namshukuru Mungu most of them ni watu ambao tayari tumekuwa kwenye mawasiliano. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kule, wengine tumeshafanya audio. Kwa hiyo tunapokwenda kule tunakutana, tuna shoot video, tunafanya matangazo, tunafanya promotions mbalimbali. Kwa hiyo ni kufikia hizi sehemu, lakini zaidi sana ni kutengeneza namna ambayo watasikia zaidi kuhusu mziki wa Tanzania, watasikia zaidi kuhusu music wa gospel wa Tanzania. Kwa hiyo hizo ni strategy, na kiukweli ninamwamini Mungu mpaka mwaka 2020 22 unaisha, we will be everywhere in Africa.
Okay. Ongera kwenye hilo na kuona juhudi yako.
Asante sana.
Wewe ni mtu ambaye unaziwahi fursa zikitokea. Nilikuwa namsikiliza Babu Tale kwenye interview ya The Joint, akasema kwamba alipomwona Swizz Beatz amecomment kwenye ukurasa wa Diamond, akuchelewa, akatafuta watu wakiwa karibu kwenye Kiingereza hapa, wakakaa naye karibu, wakamDM, akamwambia bwana, mimi ni manager wa Diamond.
Akaona hii. Wakakaa nao karibu, kaanza kuzungumza.
Akatoa na namba pale, fursa ikapatikana.
Sawa sawa.
Leo tunayaona haya. Nakumbuka Chris Shalom ulishanielezaga jinsi ambavyo ulimtafuta ikawaje.
DM.
Wewe una kawaida ya kuwa DM hasa waimbaji wa nje, mfano Marekani hapo, Nigeria?
Yaani nafanya hivyo kila siku kaka. Yaani hivi ninavyokuambia hata Tasha Cobbs ana DM yangu.
No.
Sitaki kujua ni lini, sitaki kujua ni lini ataiona na ataijibu.
Hutaki kujua ni lini, lakini ipo pale.
Lakini iko. Travis Greene ana DM yangu kaka. Yaani si unanielewa? Ninachokiamini mimi ni nini? Kila kitu kinatengenezewa sababu. Huenda leo asinijibu Tasha Cobbs kwa sababu sijampa sababu ya kunijibu. Lakini kuna siku atarudi.
Tajibu.
Mbona kama huyu mtu aliwahi kunitext? Hii ni kumbe uliwahi kunitext. You understand? Sababu kwanza lazima niitengeneze. Lakini kwa sababu ni maono yangu, kama nilivyozungumza hapo mwanzo, ni kipindi tu kwamba sasa hivi it's time for Africa, tuikamate Africa. Lakini ninaamini kabisa tutafika duniani kote na tutakaa kwenye mainstream zao. Yaani mimi ni mtu ambaye Jimmy naamini kabisa kwenye Billboard chart. Yaani sio ndoto, yaani naamini kabla mimi sijaondoka duniani. Yaani mimi nahusika kwenye, kwani inawezekanaje wengine mimi nishindwe Jimmy? Na Mungu mbona amenipa kipawa tu kama wengine? Kutokea kwangu Tanzania hakunizuii. Yaani kule nilikotokea hakuna sababu. Mbona Yesu katokea Nazareti kaka? Tena mji ambao umezalaulika, ambao wakasema sasa jambo jema linawezaje kutoka Nazareti?
Vibaya sana.
Sasa jambo jema linatokaje Tanzania? Linatoka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tunaweza tukafika kwenye hizo. Tunahitaji malengo, tunahitaji kujituma, tunahitaji kujitoa, tunahitaji kutokuridhika. Ndio maana mimi Jimmy niko leo kama ndo naanza. Track yangu ya kwanza nimeitoa 2016 unaweza. Lakini ninakwambia Jimmy, mimi ninavyojiona hapa hata sijioni kama niliwahi kutoa wimbo 2016. Yaani mpya, kwa sababu yale malengo yananifanya nione yani bado. Kwa ndo naanza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Tunakwenda huko na fursa ndo kama hizo. Uthubutu tu kama ulivyoniambia watu yani nimewa DM wengi tu. Tena so DM na emails. Ala nafahamu tunakaa wakati mwingine tunazungumza na managers wao. Unaona wakati mwingine kumpata yeye moja kwa moja ni ngumu. Lakini tuna chat na managers wao through emails, tunazungumza nao, tunajaribu kuona uwezekano wa kufanya collab ukoje, uwezekano wa kumleta kwenye event ukoje. Tunazungumza hivi vitu ili tuviweke kwenye picha sahihi, tunaanza kuviona. Ukishakiona kitu una uwezo wa kufika. Kwa hiyo
Kwa hichi unachoniambia, unadhani kilichelewa sana kwenye gospel kwa dada zetu na kaka zetu ambao ni watumishi wa Mungu kwenye gospel, waimbaji wakubwa, kuogopa kwenye hili ndio maana mziki haujafika kwa sababu tu ya lugha, ama unadhani ni nini kilisababisha?
Mimi ninachoamini kiukweli, naamini tu kila jambo lina wakati wake. Mimi nafikiri walichokifanya walioanza mpaka hapa sasa hivi, nafikiri walifanya vizuri kwa sehemu yao. Walitumikia kusudi lao. Wale ambao bado wanaendelea wanaendelea kutumikia kusudi lao. Wale ambao sasa hivi wameacha, wengine labda ni wachungaji, walifanya kwa sehemu yao. Kwa hiyo kijiti kimeangukia kwetu na sisi tutaenda nacho, kuna mahali tutawaachia wengine wanaokuja. Kwa hiyo mimi naamini ni kusudi kwamba hawa watulete mpaka hapa kwa sababu walifanya kazi kubwa. Brother, sisi wote ni mashahidi kipindi cha Mteule Uwe Macho Rose Muhando kaka. Kaka, kila nyumba ilikuwa na ile cassette.
Acha kabisa. Acha kabisa. Acha kabisa.
Yaani kama ni uinjilisti kaka, uwe Muislamu uwe Mkristo, kila nyumba ilikuwa na ile cassette ya Mteule Uwe Macho.
Acha kabisa. Utanitambuaje kama nimeokoka?
Utanitambuaje umeokoka nani ambaye hakuwahi kuisikia? Kwa hiyo walifanya kazi kubwa kwa nafasi yao. Wale ambao wameacha sasa hivi na wale ambao wanaendelea wamefanya. Sasa sisi Mungu ametuongezea neema zaidi. Neema mojawapo aliyotuongezea ni uwepo wa mtandao. Unaelewa, tuna operate kwenye kipindi ambacho kuna internet, dunia inakuja kama kijiji. Kwa hiyo ni sisi kufungua macho kujua tumeitwa kipindi hiki, tumeongezewa baadhi ya neema. Tumeongezewa baadhi ya vitu. Dunia globalization hii tunaitumiaje? Ni wakati wetu sasa wa kutumia advantage ya hichi kipindi kufanya makubwa kuliko waliofanya hao wengine, ili kuonyesha ni kweli Mungu alikuwa sahihi kutupa sisi nafasi ya kufanya hivi. Wanaokuja nao watatumia advantage zao na walizokuwepo nazo. Kwa hiyo ni wakati tu, sisi tuko wakati huu, it's our time, na wengine watakuja watafanya sehemu yao.
Wow. Ulipokuwa kwenye Insta Live nilikufuatilia vizuri sana. Nikawa nasikiliza the way ambavyo unajibu maswali, the way watu wanakuuliza. Lakini jambo kubwa ambalo liliwashtua wa Tanzania na wakataka kujua kwa nini ulifuta picha zote. Yaani inamaanisha zote zile ambazo wanazozijua na zingine zote. Kwa nini ulifuta, Joel? Japo ulijibu jana, lakini nitamani leo uniambie vizuri.
Hii labda niwasaidie tu pia na wengine ambao watasikiliza, wengine ni waimbaji wenzangu, lakini wengine wanaotufuatilia kila siku. Jamani, kuna mambo mengi kidogo ambayo yanakuwa yanafanyika kwenye hizi social network zetu. Sawa, ni network, ni Instagram ya Joel Lwaga, lakini pia pale ni mahali ambako kwa sehemu kubwa tunatumia kwa ajili ya kazi na huduma. Yaani interaction yangu kubwa na watu ni kupitia Instagram, lakini pia Instagram ina tafsiri pia mimi halisi. Yaani inanipa, yani ukiangalia Instagram unajua huyu ndio Joel. Kwa hiyo kuna wakati ambako inabidi, unajua, kwa sababu sasa ninakutana na watu wengi, ninaona vitu vingi, nina teams ambazo tunakaa tunashauriana. Kuna wakati mnaamua tu kabisa kwamba okay, tunahitaji kufanya rebranding. Unajua huu ni mwaka wangu wa 5 mimi tangu nimetoa wimbo wangu wa kwanza bro. Kwa hiyo tuliamua kwamba huu mwaka wa 5 tuutumie ku rebrand. Ni kama ku revive upya. Unaona? Na nimekwenda nimeona watu wengi wanavyofanya, nimeangalia pages za watu wengi wakubwa, tumekaa chini tumestudy, tukagundua sisi wapi tunakosea tukijilinganisha na wengine. Unapoangalia wanamuziki wenzako wengine wanavyo, kwa mfano wenzetu nje huko, wanamuziki wengi wanapata ma endorsement, wanapata mavitu mengi, ni kwa sababu pia ya branding. Eneo la branding wamelizingatia. Yaani wana uwezo wa kufikia vitu vingi, wanapata advantage nyingi kutokana na branding. Sasa branding inaanzia tangu kwenye social media, kwa sababu pale ndiko watu wanakoniona kila siku. Watu hawanioni physically kila siku, wananiona kila siku kupitia Instagram. Kwa hiyo the way ninajiweka pale kwenye Instagram ina matter sana mimi ni nani na nini nafanya. Kwa hiyo tuliamua kufanya rebranding, ndio maana tukafuta kwanza picha zote. Lengo la kwanza, alafu tuanze upya. Tuanze upya kwa maana ipi? Kwa maana ya tunaanza na hii kazi ya Trust EP ambayo nimeitoa. Tutatumia kubrand hapo. And then tutarudi huku nyuma kwa zile picha ambazo actually hatujazifuta kabisa. Kuna kitu kinaitwa archive kwenye Instagram. Unazihifadhi mahali hazionekani. Kwa hiyo unaanza kuchambua sasa zile zenye quality unazirudisha. Zile ambazo hazifanani na quality unaoitaka. Kwa mfano sasa hivi mtu akiingia kwenye page yangu ya Instagram, akiscroll tu hivi ataelewa kwamba huyu jamaa ndo anamaanisha hivi. Muonekano wa page yangu, Ule seriousness ulioko pale mtu anaona kabisa, anajua jamaa yuko serious. Kwa hiyo tutarudi nyuma kwenye archive, tutaanza kutoa baadhi ya, kuzirudisha baadhi ya picha nyingine ambazo hazikuwa na viwango, of course hatutaziweka. Kwa hiyo ni mchakato wa kawaida kabisa ambao sio mimi tu ninayefanya. Watu wengi, ni kwa sababu tu watu hatuna tabia pengine ya kufuatilia vitu, lakini hata waimbaji wengi wakubwa, wanamuziki, watu wa movies, watu wa nini, huwa wanafanya hicho kitu cha kudelete kwa ajili ya kurebrand kuanza upya. Kwa hiyo kama kuna picha watu wamezimisi kutoka kwa Joel Lwaga, wasijali, zingine zitarudishwa jamani, as more tunaendelea kurebrand our page ili kutengeneza ile cleanness ya kwenye page.
Kabla sijakuuliza kuhusiana na trust ambayo umeirelease hivi karibuni tu, tena ni siku chache tu, tuseme leo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nisipokuuliza hili swali naweza nikawa nimekosea, lakini kama nitakuwa nimekosea Joel, nitaomba radhi mapema sana. Wapendwa, kuna yale maswali ya chini chini. Mke wa Joel yuko wapi? Mbona tumuoni? Joel kafuta picha zote. Umelijibu hapa. Lakini nilipoangalia Insta live nikasema wow, nikamuona pale amenyuka, yuko vizuri yani.
Safi kabisa.
Nikasema sasa mbona magazeti ya udaku yanaandika vitu havieleweki? Na nilichopenda Joel, hukujibu, hujawahi kujibu and will be, yani ulikuwa quiet. Si umenielewa? Lakini ukitusaidia kutujibu hapa, ni kweli tulikuwa tunasikia haya kwamba aliwahi kuumwa, wengine wanasema sijui kimetokea. Sitaki kuyasema kwa sababu Joel umeshayasikia. Tuweke wazi hapa kidogo, alafu tuje kwenye trust kama litakuwa kwako linafaa.
Mi kwa sasa niseme tu kama ambavyo nimekuwa kimya kwenye maeneo mengi, ningeomba tu kusema kwamba kwa kifupi ni kwamba mke wangu yuko sawa na yuko salama, na kama jana watu wameona aliingia kwenye live, kwa hiyo tuko sawa, tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Wow. Safi.
Mengineyo naomba tu watu wayapuuze kwa sasa.
Haleluya. Nimefurahi kwenye ile. Tuje kwenye trust sasa.
Yeah.
Nilisema hapa nitakuwa na maswali mengi sana. Nimeona Gripa Music DG. Hawa ni wanafamilia kabisa, mtu na kaka yake.
Kabisa, mtu na kaka yake, yeah.
Unawezaje kufanya nao kazi? Kwa sababu DG mimi nimemfahamu way back. Alafu nikamwona Gripa amekuja amechip in. Ndio wanasimamia Gripa Music ama ile DG Music, nashindwa kuelewa hapa. Lakini pia ufanyaji wa kazi kwao ukoje na wewe? Kuna sehemu yoyote ambako mmeandikishana katika kazi zenu?
Yeah. Yeah, mi nafikiri kwenye kuhusiana sana na Gripa Music imekuwaje kuwaje, nitapenda nisiongelee sana. Nafikiri kwa sababu Ima ni wa kwako, utaweza hata kupata nafasi ya kumuita akaelezea vizuri kuhusiana na lakini mimi ninachofahamu ni Gripa Music, maana yake ni hivyo Gripa Music ambayo ni Bwana Dickson Gripa pamoja na Ima Gripa ndio wanaunda Gripa Music.
Sawa.
Sasa imekuwaje kuwaje, nani amechip in, imekuwaje wao au nafikiri itakuwa vizuri wakiyazungumzia wenyewe wahusika, but mimi nafanya kazi na Gripa Music ambayo production inafanyika na Bwana Ima kwa maana music production, alafu mixing and mastering inafanyika na DG. Wao wote wawili ndio Gripa Music. Kwa hiyo ndio tumefanya kazi hivyo. Na kuhusiana na mambo ya kila kitu kimefanyika professionalize.
Ufanyaje kazi?
Yaani ili watu ndio napenda niwaambie tu kwamba Gripa Music wao wamezingatia professionalism na sisi tumezingatia professionalism. Kwa hiyo kila kitu kimekwenda in a very professional way. Terms zimewekwa, gharama zimewekwa na sisi tumeona tukalipa gharama zinazotakiwa. Yaani kila kitu kimekwenda according to namna ambavyo inavyotakiwa. So sio ile tu kishikaji kishikaji kama ile wazee wa mjini wanasema mseleleko, mteremko, no, everything imewekwa professionalized. Kwa hiyo utaratibu umefuatwa, terms zimefuatwa, gharama zimesimamiwa na kila kitu, na kama unavyosema mikataba na kila kitu, everything kimewekwa kwenye utaratibu mzuri. Kwa hiyo kila kitu kimekwenda vizuri kabisa. Tumefanya kazi in a very good way, in a very professional way.
Wow.
Yeah.
Ina nyimbo ngapi?
Nyimbo 5.
Nyimbo 5 na zote umeimba peke yako.
Yeah. Na zote nimeimba peke yangu.
Okay.
Nimeimba peke yangu. Of course, unajua Trust ilikuwa ni kama umegundua, watu wamepata nafasi ya kusikiliza watagundua hizi nyimbo zote. Kwa nini nimeita Trust? Kwa sababu hakuna neno trust, lakini hizi nyimbo zote 5 message yake ni moja tu, ni imani kwa Mungu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni special kabisa kwa ajili yangu binafsi. Kulikuwa kuna message ambayo inatoka ndani yangu ambayo niliamua kuitoa tu mwenyewe. Kwa hiyo but soon enough actually tumeshaanza na tunaendelea na preparation ya album sasa nyingine ambayo tayari tumeanza kuitengeneza na tutawaambia lini itatoka, ambao humo sasa kuna collaborations nyingi za ndani na nje ya Tanzania, I mean.
Za watu wengi. Kwa hiyo collaboration jamani zinakuja za kutosha. Kuna album ambayo hiyo ni collaborations tu inakuja. Kwa hii Trust nimeona ni mimi tu kwanza.
Kuna watu gani ambao umeshirikiana nao wa nje ukiachana hii EP ambao kama utatupa exclusive tutashukuru?
Yeah. Wapo tu wengi. Kuna Celestine Donko kutoka Ghana ambaye tumefanya na tumesha shoot na video kabisa.
Namfahamu. Dada mkubwa sana yule.
Ni mtu mkubwa sana of course, 2019 2020 amekuwa ndio best artist wao gospel. Na lakini nimefanya na, I mean, Nigeria tumefanya tena na Chris, lakini yeah, tumerudia tena, yeah, Chris tumerudia tena wimbo mkali sana.
Wow. Chris, katika zile nyimbo zako?
Yeah, katika nyimbo zangu, yeah.
Okay.
Lakini tuna Mkhululi Bhebhe, tuna Jesse Priestley wote kutoka South Africa. Tuko kwenye maandalizi ya mwisho na yeah, sana sana is my friend kabisa.
Kulubebe nimeona amekuwa marafiki, hata sometimes ana comment kwenye account yako.
Lakini Zimbabwe ni nani, Michael Mendere, yeah, tuko kwenye finishing kabisa ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha, na waimbaji wengi of course, namshukuru Mungu, wengi tunaendelea, wengine bado tuko kwenye mazungumzo, nimeapproach waimbaji wengi, kwa hiyo wengine bado tunamalizia mazungumzo ili tuone sasa jinsi gani tunafanya kazi.
Okay. Wow. Unatoa fursa kwa waimbaji wenzako katika hii njia.
Ah, kabisa.
Unatoa fursa kama ambavyo AY anatoa fursa kwa wengine.
Kabisa kabisa kabisa, yani kabisa, katika kitu ambacho mimi nikiseme ninapokwenda, nafikiri mtu wa hii shahidi atakuwa ni Paul Clement. Mimi huwa namwambia Paul, mahali mimi nikifika jua wewe umefika. Jua waimbaji wengine wa gospel wamefika. Na Paul ni shahidi. Nilipoenda Kongo, nilimwambia nimeenda Kongo, lakini mimi nimefungua njia. Hivi ninavyokuambia tuna event zaidi ya 3 huko tumeitwa na Paul. Nyingine ameitwa Paul separate mwenyewe. Unaona, kwa sababu mimi nikifika siishii tu kusema jamani huu ndio mziki wangu na mimi ndio a. Jamani, this is Tanzania. Hawa ndio waimbaji wa Tanzania. Kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Wanaangalia wanakuwa excited kwa sababu mimi ninachokiamini kinachoweza kuleta nguvu na kutuinua sio mtu mmoja, ni industry yote kwa ujumla. Yaani tukisema tu mimi kama Joel Lwaga peke yangu hivi ni ngumu. Lakini tunapokuwa wengi ni rahisi kuleta sauti kubwa zaidi. Yaani ukishout peke yako, hata ushout kwa nguvu haina maana. Mkiwa wengi hata mkishout kidogo sauti inaenda mbali. Kwa hiyo hicho mimi ninachokiamini. So ninapokwenda kiukweli nafungua njia kwa wengi. Sasa kufungua njia ni jambo moja. Huyo mtu anayefunguliwa njia kutumia fursa nalo ni jambo lingine. Kwa hiyo mimi nafanya sehemu yangu.
Tukiwa tunamalizia, kabla hujaniambia IP inapatikanaje kwenye social media zako, swali langu la hili hapa la mwisho kabisa, sijui niliwekaje, anyways.
Vingine. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini uliitwa Simba?
Mimi sijui hata.
Na ni nani alikuita?
Simjui hata naye niite hivyo.
Derek naona anakuita sana Simba.
Sijui.
Akicomment pale anaita Simba Simba. Why Simba?
Sijui. Mimi sielewi, yani kiukweli nakumbuka hata jana ulipo jana, hapana, mimi sasa unajua siwezi kusema nalikubali, unajua wala mimi naitwa Joel Lwaga na hata ninapojitambulisha sijawahi siku nikasema naitwa Joel Lwaga aka Simba.
Imetoka wapi? Na unalikubali hilo jina? Au na AKA yako ambao mimi labda tu sisi hatujui, tuambie.
Mimi sina aka, mimi ni Joel Lwaga. Kila mahali ni Joel Lwaga. Katika majina yangu yote hayo ndio majina yangu, sina majina mengine. Kwa hiyo mimi sijajua kwa nini hivyo.
Ukiitwa Simba haikudhuru, haikupi shida pale chini kwenye comment?
Sasa yani kiukweli nikisema inanipa shida ama hainipi, sijawahi kukiconsider. Yani ni kitu ambacho sijawahi kukitilia maanani kwamba sasa naitwaje hapa? Nani Simba imekuwaje? Yani imekuwa ni kitu ambacho yani
Unaona comment pale Simba wa gospel. Unashtuka kidogo.
sielewi hata inamaanisha nini, lakini kiukweli sijawahi kutilia maanani, sijawahi kutilia maanani.
Joel, tuambie sasa tunapataje nyimbo zako kabisa mwishoni hapa?
Yeah.
Tunazipataje kwenye social media?
Yeah. Yeah.
Zikoje mtu akitaka kuzipata? Ni free ama una download?
Yeah, yeah.
Kuna kaela kadogo unatakiwa kuchangia kwenye hilo?
Jamani, nyimbo zangu Trust EP zinapatikana kila mahali kwenye mtandao. Maana yake zinapatikana kwenye Boomplay app, kwenye YouTube ni video peke yake.
Kwenye YouTube sijaziona.
Baadaye ambao ni moja ya Mifupani ambao hiyo imetoka saa 4 asubuhi.
Ambao ni moja. Sawa.
Kwa hiyo YouTube wanaweza kupata Mifupani, na niwaambie tu mnaweza kuzipata kutoka kwenye peji yangu binafsi. Achana na hizi peji nyingine wanazojaribu kudokoa dokoa. Peji yangu ni Joel Lwaga, mnaweza kupata pale. Na nimekuwa verified kabisa mpaka kwenye YouTube. Kwa hiyo unaweza kujua kabisa hii ndio page ya Joel Lwaga. Kwa hiyo pale ni Mifupani inapatikana ule wimbo, naomba uingie pale uweze kusubscribe, uangalie ile video, ninaamini itakubariki, itakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini hizi nyimbo nyingine zote za Trust zinapatikana kwenye platform nyingine zote. Yaani Boomplay ukiingia unapata. Of course kote huko nafikiri ni kustream tu, ni kusikiliza.
Unaona, ni kusikiliza na it's free. Ni bando lako tu ambalo unaweza ukasikiliza. Kama una Apple Music sawa, kama ni Spotify sawa, kama ni Audiomack ni sawa, kama ni Amazon Music, hata kwa kushaza chochote kile. Yaani vyovyote unavyoweza kusikiliza kwenye simu yako, tumehakikisha tumeweka kwenye maeneo karibu yote muhimu, ili mtu akitaka kusikiliza aingie wakati wote popote asikilize. Na tutaendelea kuwapa video nyingine. Tumeanza na moja ya mifupani, zimebaki video 4. Tunawahakikishia tu kwamba tutawapa zote 4. Alafu tutaendelea mbele na kazi nyingine. Na exclusive bwana Jimmy ambao naweza nikakupa ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 nafanya live recording.
Ah, haiwezekani.
Very soon Jimmy, hapa hapa mjini nitakudokezea muda si mrefu baadaye kidogo maandalizi yatakapokuwa yamesogea kwamba ni venue ni wapi na kila kitu.
Mjini hapa. Okay.
Lakini guys, imekuwa ni mwezi wa 11.
Tarehe 5 mwezi wa 11.
Yaani hiyo tarehe watu wa save hiyo date.
Da.
Watu wamekuwa wakisema sana juu ili tunataka leo ufanye live recording, kimekuwa ni kilio cha watu wengi, na mimi of course nimetumia muda mwingi sana kujiandaa na kuweka maandalizi na kujipanga vya kutosha. Tarehe 5 mwezi wa 11 it is our day jamani, tunafanya live recording.
Asante sana Joel, asante kwa exclusive hiyo.
Asante sana. Yeah.
Mungu akubariki sana na kuombea kwenye kazi yako na kuombea kwenye timu ambao unafanya nao kazi.
Asante sana. Amina. Amina.
Muwe na wakati.
Chomoza, a hub of hope.